Upete, tumeshuhudia Young Africans wakifunga mwaka kwa kuchukua alama tatu pale Dodoma dhidi ya Tabora United. Ni mchezo ambao ulikuwa na ushindani, hata wenyewe wamekiri kwamba Tabora walikuja kitofauti. Ni timu ambayo imepanda ligi kuu lakini ina nyota hatari na wazuri sana. Kwako ni mechi iliyokupa tafsiri gani ya ushindani kwenye ligi kuu ya NBC ukizingatia pia na ubora walioonyesha Tabora pamoja na Yanga?
Nafikiri kati ya alama tatu ngumu alizozipata Yanga msimu huu, pengine kuliko hata mechi ya Namungo pale Chamazi, kwa sababu mechi ya Namungo ilikuwa inaonekana Yanga anaweza kapata goli muda wote, lakini jana Yanga ilikuwa inaweza likarudi muda wote. Ni kitu ambacho hatujakizoea, lakini nafikiri ilikuwa moja kati ya mechi bora sana, mechi yenye ushindani wa viwango vya juu sana. Sijui namna gani ambavyo Gamondi anaweza kaizungumzia mechi hii, lakini walimu wengi huwa wanasema ni mechi za kibingwa. Yaani unacheza kwenye rhythm ya mabingwa ambavyo hucheza. Mabingwa wanaweza kawa na mechi ngumu ama wakawa na wakati mgumu, lakini uwe na hakika kwamba watapata matokeo ya msingi kwenye mechi husika. Mpaka dakika 90 zinamalizika. Bahati nzuri ile mechi mimi nilikuwa maeneo ya Masaki jana. Tulikuwa tumekaa sehemu moja na jamaa fulani hivi, mashabiki fulani hivi wa Yanga na Simba. Jamaa mmoja akawa ananiambia da, alikuwa anakula vyombo, akaniambia havimezeki kabisa yani. Ukichanganya leo ndo nimegundua kwamba vyombo ni vichungu. Ananiambia leo ndo yes.
Wakati ball inaendelea.
Na kweli yani muda wote kaka kajikunja hivi. Ilikuwa mechi ngumu sana kwa Young Africans, na utakumbuka kwa wale ambao wanapita pita kwenye ukurasa wangu wa Instagram, nilishawahi kuandika wakati Tabora wamemsajili goalkeeper John Noble. Nikamwambia huyu ni top goalie, akifeli niulizwe mimi. Nilitania hivyo. Yes. Lakini pia nikaja nikasema Tabora wakicheza mpira mbovu mimi nitakuwa na majibu ya hayo maswali. Wana timu nzuri sana, wana kocha mzuri sana. Loga Goran ana uwezo mzuri sana wa kuitengeneza timu yake na ikacheza kwenye ule ubora ambao watu wanautaraji. Na nafikiri moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni silaha yao, kwanza ni kuwa na wachezaji wengi wenye experience ya kucheza ligi nje na Tanzania ambao wana kiu ya kuonesha kitu ili waweze kusajiliwa na timu nyingine. Kwa hiyo wanapatumia pale kama platform ya kwenda kusogea zaidi. John Noble unayemwona ni mshindi wa ligi ya Nigeria, ni mshindi wa ligi ya Togo akiwa na Eskara, lakini pia amecheza ligi ya mabingwa barani Afrika kwa muda mrefu, amecheza kombe la shirikisho kwa muda mrefu. Ni mmoja kati ya top goalies nchini Nigeria kabla hajaondoka. Ni vile tu uchumi wa Enyimba umeyumba, lakini ni miongoni mwa magolikipa ambao wanaitwa mpaka timu ya taifa ya Nigeria sometimes. Na hata ukitazama kwenye ile provisional squad ya AFCON jina lake lipo John Noble. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba wana wachezaji wengi ambao the way wanavyozidi kukaa pamoja kwa muda mrefu wanazidi kutengeneza muunganiko mzuri na wanaweza kaja kaleta end product nzuri sana. Wanaye Yohana Mkomola, unamwona anatoka nje lakini alikuwa Poltava, Ukraine. Wana mchezaji kama Saadi Mbati nahodha ambaye amekuwepo pale kwa muda sasa. Wana Najim Musa, nafikiri ndio imekuwa gumzo zaidi, watu wengi wamemwona tu kwenye mechi ya jana, lakini ameanza tangu akiwa championship. Alikuwa na ubora mkubwa sana. Lakini pia wana watu kama akina Eric Okutu, wana uwezo mzuri sana wa kuseti mpira na kutengeneza nafasi kwa watu wengine. I do believe hawajafika pale kwa bahati mbaya. Walianza msimu vibaya, na ukumbuke hii ndio timu iliyocheza mechi nyingi zaidi za away. Kuna watu walikuwa na question kwa nini yupo nafasi ya 12 kama huwa anacheza vizuri siku zote. Issue sio kucheza vizuri. Issue ni kwamba amecheza wapi. Amecheza mechi nyingi sana away. Kaenda Kigoma, kaenda Ihefu, kaenda amekuja Dar es Salaam Chamazi, amekuja nani, mechi nyingi sana amecheza away. Kuna wakati hata uwanja wake ulipigwa stop, amecheza tena away. Kwa hiyo
Namna alivyoanza mechi ya kwanza na Azam FC.
yes, kwenye mazingira kama yale baadhi ya vibali vimechelewa kutoka na nini, mimi bado naamini Tabora United wanaweza kuja kufanya vizuri sana kama hakutatokea tu matifuano ya uongozi. Lakini Yanga Afrika walikumbana na timu bora, ndio maana walikumbana na wakati ule. Watu wanaweza kuzungumza rotation na vitu vingine kama hivyo, lakini moja kati ya tabia za timu bingwa inaweza ikacheza vibaya ikapata matokeo ya ushindi.
Yeah.
Ukitazama kwa Young Africans, Aziz ni kama aliamua mechi kwa set pieces, akafanya kama ambavyo huwa anafanya, anafikisha magoli 10 kwenye mechi 10. Performance yake, japo kuna muda watu huwa wana doubt kiwango chake kwamba hakai na mipira, anapoteza pasi nyingi.
Kuna wakati ni aheri Aziz Ki anayepoteza mpira mara 10 anaamua tukio moja tu la mechi nzima kuliko mchezaji anayekaa na mpira mechi nzima ila hawezi kuamua. Aziz Ki, unakumbuka mechi na Ahly hapa, alipoteza mipira mingi sana, lakini Gamondi hakumtoa. Ndicho hicho ambacho huwa anakitafuta kwa Aziz Ki. Anaweza akapoteza hata mipira 5 6, lakini akafunga goli moja na likasalia hilo hilo. Ndicho alichokifanya jana. Simply kwa sababu Yanga hawakuwa na nafasi pia nyingi za kuweza kuwalaumu ma strikers. Nafikiri baada ya mechi kila mtu alikuwa anasema tu da, Tabora wamecheza vizuri sana. Ni kwa sababu Young Africans hawakupata nafasi nyingi ambazo leo tungekuwa tunazungumza kina Mzinza kina nani. Ni mara chache sana uone timu inashinda moja Simba na Yanga afu watu hawalaumu ma striker. Ni mara chache mno. Lakini ukiona watu hawalaumu ma striker, maana yake wameona progressive yao ndani ya area, transition walizokuwa wanazifanya hazikuwa na hatari nyingi za kuweza kuwafanya wapate magoli mengi ya kwa.
Yanga wamefanikiwa wapi pengine kwa msimu huu mpaka hivi sasa, tuseme hii 2023, usajili waliofanya, mechi walizocheza, even Champions League?
Mentality ya kuwa na timu ya ushindi, yani wao wanaamini kwamba mechi ni lazima washinde. Haijalishi ni mechi ngumu, mechi rahisi. Unaona dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho bado wanaamini. Yani wanaenda kutafuta tu matokeo ya msingi sometimes. Kwa mfano jana imefika sehemu wakaona hii mechi ishaanza kuwa ngumu. Wakaamua tu kubaki kwenye misingi yao ya kulinda na kucheza mpira. Wanalinda, wanacheza mpira. The same kwenye mechi ya Medeama ya kule Ghana. Ilifika muda wachezaji kaonekana kama wamechoka. Mwalimu akaamua tu kwa namna hali ya mambo ilivyo hapa, twende tukachukue hii point moja tuondoke nayo, tutajipanga tena. Kwa hiyo inawezekana ukaweza kuwa beat kwenye ubora wao, lakini wao wakakubeat kwenye matokeo. Na hiyo ndio maana nasema ni mentality ya timu kubwa. Mentality ya timu yoyote ambayo inawania ubingwa kwao ni mpira umeisha mpaka refa atakavyopuliza filimbi. Umeona mechi na Ahly kwenye wakati ambao wameshafungwa bao 1-0, ungetegemea labda Yanga sasa waanze kupanic watoke mchezoni na vitu vingine kama hivyo, kute wanapiga piga. Lakini mpaka wanakuja kufunga goli ni goli la setup kabisa. Wamekuwa wakirelax, wamekuwa wakijiamini, wana uwezo wa kucheza mechi dhidi ya Simba. Wanaanza wao wanasawazishiwa. Kipindi cha pili wanakuja wanapata goli la pili. Wanaenda. Mechi na Azam the same, wanafunga wanasawazishiwa. Na wanatanguliwa wanakuja wanafunga wanashinda tena. Kwa hiyo kuna mentality ya wachezaji wakubwa kwenye timu ya Yanga Afrika ambayo ndio inawabeba mpaka sasa hivi, kwa sababu mchezaji mkubwa ha give up kwenye dakika yoyote, anaamini swala la kufunga lipo. Aidha sipokufunga basi atatafuta hata matokeo yale ya msingi ambayo yanahitajika kwa wakati huo. Kwa hiyo bado naamini wanayo nafasi nzuri ya compete. Inawezekana baadhi ya mechi wakawa wanazidiwa, lakini bado wanayo nafasi nzuri sana ya kuendelea compete kwa kiwango bora.
Wanasema ili upate wachezaji wazuri kwenye usajili wowote ni lazima pesa itumike. Pengine walifanya hivyo kumpata Stephane Aziz Ki na wachezaji wengine ambao wamewapata hivi sasa. Kauli ya kocha Gamondi leo wakati wanawasili Young Africans kumuuliza kuhusiana na mshambuliaji, watu wana doubt kuhusiana na hicho kitu, akasema kama angepewa pesa basi angejua yeye anafanya nini. Amegusia sana hapo kwenye suala la pesa. Kauli hii pengine inaleta kitu chochote kuhusiana na usajili wa dirisha hili, lakini pia Yanga kuwa hawana striker wa uhakika.
Nafikiri kwa kitu kikubwa ama kwa asilimia kubwa kwa Mwalimu Miguel Gamondi, kitu pekee ambacho anaweza kawa anakizungumzia ni kwamba ni ngumu kumpata striker kama ambayo watu wanaweza kawa wanawazungumza kina Sankara, Karamoko, sio kina nani, kwa sababu wapo kwenye project ya ASEC, na ASEC siku zote hawakubani mchezaji, ila wanahitaji pesa yao tu ama wapate return yao. Hicho ndio kitu pekee ambacho anaweza kawa anakizungumzia Gamondi, lakini pia kifahamu kwamba Yanga inahitaji striker wa maana kwa ajili ya ligi ya mabingwa Afrika kwenye mechi mbili zilizosalia ambazo ndo zitaamua hatima yao. Hazungumzi kwa bahati mbaya. Yanga wana mechi na Belouizdad. Kule Algeria walikosa magoli mengi sana. Mechi na Ahly kipindi cha kwanza walikosa magoli mengi sana. Kwa hiyo wanahitaji striker ambaye akifika ataenda moja kwa moja kwenye kikosi cha CAF. Kwa sababu huko kwenye ligi anaweza kashinda bila hata striker hivyo hivyo. Anaweza kachukua na ubingwa.
Akiangalia wengi ambao ni bora sasa hivi sokoni wameshatumika kwenye michuano hii, na yeye anashindana, sio anashiriki kwa sababu labda anaijenga timu, anashindana kwa sababu tayari timu alishaijenga na anaendelea kuimarisha tu. Kwa hiyo ndio maana anasema haoni kama wanaweza kawa na wakati mzuri hivyo kumpata striker mzuri sokoni, lakini mimi bado naamini inawezekana kabisa. Kuna mastriker wengi wenye experience, wenye ubora mkubwa ambao wanaweza kawapata ambao hawajashiriki kwenye michuano ya kimataifa. Kuna watu wale kama wa AS Vita na kwingineko, nakumbuka nani, kuna wachezaji wengi ambao hawajashiriki CAF Confederation Cup na CAF Champions League. Kuna wengine wapo Raja huko, Raja Casablanca. Ukiwa na pesa yako naenda unamuondoa tu Hamza Kaba, unamchukua Hamza Kaba, unamleta Bongo. Inawezekana, lakini mwalimu siku zote lazima atetee kwanza kundi alilokuwa nalo. Kwa maana nafikiri jana ulisikia kauli ya Ahmed Ally akisema wachezaji ndio wazembe, inabidi either tuwaondoe ama waimarishe. Yes. Lakini kocha huwezi kumsikia anazungumza. Ni mara chache sana makocha anaweza kafikia hatua ya kuzungumza. Na kocha ukiona anazungumza hivyo, jua amewakatia tamaa kabisa wachezaji wake. Kwa sababu tactical kocha anawalinda kwanza wachezaji wake waliopo. Ndio maana mwalimu hataki kuzungumzia sana masuala ya usajili. Na anajua kwamba akisema tuna shida ya striker, wale waliopo kwenye kikosi chake watakuwa kwenye mood ya aina gani, watakuwa kwenye wakati wa aina gani. Kwa hiyo anajaribu kutengeneza matumaini kwamba wale waliokuwepo bado wanaweza kapewa muda. Ndio maana anazungumzia masuala ya lugha, sijui muda, sijui mazingira na vitu vingine kama hivyo. Anajua kwamba wale wanaweza kaja wakamsaidia huko mbeleni katika wakati labda ameleta striker mwingine akashindwa kuperform ama kuendana na mazingira. So bado tubaki kuamini kwamba Young Africans ni kweli wanahitaji striker, na pia Young Africans wanahitaji kiungo mwingine wa chini. Khalid Aucho asipokuwepo tu, waliopo wapo mbali naye kidogo kwenye ubora, ni ngumu sana kuweza kucheza kwenye kile kiwango cha Khalid Aucho. So Young Africa wanahitaji striker, wanahitaji winga wa kulia mwingine ambaye atakuja kumpa option ya pili mwalimu, hasa ya kucheza kwa mapana ya uwanja, kwa sababu Jezi haonekani kuwa kwenye ule ubora wake ambao watu wengi tulikuwa tunamfahamu nao. Na bado naamini wataingia sokoni kwa ajili ya kuwapata, kwa sababu mawinga wapo wengi sana. Kuna watu kama kina Mpanzu, sijui kina nani, wana uwezo mkubwa.
Shukrani sana.
Shukrani pia.